Anaitwa Hiroo Onoda. Hiroo Onoda ni askari wa Kijapan aliyeendelea kupigana kwa miaka 29 baada ya vita ya pili ya dunia kuisha. Na Disemba 26 mwaka 1944, maafisa wa kijeshi wa Japan waliamua kufanya jaribio la mwisho la kimkakati kuinusuru Japan kudondokea kwenye mikono ya Marekani. Lakini Luteni Usu Hiroo Onoda alipewa kikosi kwenda katika kisiwa cha Lubang nchini Ufilipino. Onoda ndiye alikuwa kamanda wa kikosi na alipewa amri mbili. Amri ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha majeshi ya Marekani hayavuki kisiwa cha Lubang, na amri ya pili ilikuwa ni apambane kwa gharama yoyote ile na kamwe asisalimu amri. Majeshi ya Marekani yaliwasili kisiwani Lubang na yalisambaratisha kiurahisi kikosi cha Onoda. Onoda alibaki na askari watiifu watatu waliojificha msituni na wakaanza vita ya msituni. Mnamo Agosti 1945, Marekani alirusha mabomu ya kinyuklia Hiroshima na Nagasaki. Japan wao wakatangaza wameshindwa vita na kuwataka maaskari wake wote kurudi Japan, lakini maaskari wa Jenerali Onoda hawakupata taarifa na hivyo kuendelea na mapambano. Lakini hata hivyo, jitihada zilikuwa nyingi sana. Serikali pia waliwarushia vipeperushi kwa njia ya ndege kuwataarifu maaskari kuwa vita imemalizika. Lakini Kamanda Onoda alivipuuza na kusema ni uongo wa Marekani kutaka kuwakamata kiurahisi. Hivyo Onoda na hao askari wake waliendelea kuua kwa uvamizi raia wasio na hatia hadi kamanda aliyempa amri alipoenda msituni na kumtaarifu kuwa vita imeisha, arudi nyumbani. Hapo ndipo Onoda alipiga saluti kukubali amri na alirudi nyumbani Japan. Na katika wakati huo alikuwa amebaki peke yake, kwani wenzake waliuawa na raia wa Lubang. Ikumbukwe kuwa Onoda alibaki na askari wengine watatu ambao walikuwa wakimsaidia, na hao wengine watatu wote waliuawa katika vita hivyo. Lakini pia Januari 2014, serikali ya Japan ilitangaza kifo cha afisa huyo wa jeshi aliyefariki hospitalini akiwa na miaka 91. Anaitwa Hiroo Onoda, ni askari wa Kijapan aliyeendelea kupigana kwa miaka 29 baada ya vita vya pili vya dunia kuisha. Yeye hakuamini kwamba vita imeisha, bali alijua Wamarekani walikuwa wakiwapumbaza ili tu waweze kuwateka na kuwakamata ili kuwaua kiurahisi. Hivyo aliendeleza vita mpaka pale kamanda ambaye alimpa amri alipoweza kumfuata msituni na kumwamuru aache vita mara moja. Anaitwa Hiroo Onoda. Asante sana kwa kunisikiliza na kwenda sambamba kabisa na mimi.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana.
Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.